Hi guys, karibuni tena katika kipindi chetu cha Kijiweni and it's your girl Winifrida Macho. So leo tuongelee kuhusiana na je, una spend vipi muda na wewe peke yako? Kwa sababu tunaamini kwamba kimtokacho mtu ndicho kimjazacho mtu. Na mimi kama Mkristo ninafundishwa kwamba chochote ambacho unachokisema mbingu na ardhi huwa vinasikia na vinaandika. So vinafanya kazi kulingana na vitu ambavyo unavyoviwaza na vitu ambavyo unavyovisema, unavyojisemea peke yako. So wacha nikupe mfano mmoja. Unakumbuka wakati ule ambapo kwenye certain age, maybe ulivyokuwa na miaka 20, ulikuwa unatamani sana ukifikisha miaka 28, 30, uwe kuna vitu ambavyo tayari uwe navyo. Maybe ni uwe umemaliza degree yako ya kwanza, uwe una familia, uwe una watoto, uwe na gari, uwe umeshatembelea nchi zaidi ya 3, 4, uwe umeshafanya kazi na makampuni makubwa. Hizo zilikuwa ni ndoto na ilikuwa ni matamanio ya mtu na mtu, kwa sababu ndoto na matamanio ya mtu na mtu yanatofautiana. So mimi ninachokiamini kwa vile vitu ambavyo ulivyokuwa unaviwish miaka ile, sasa hivi ukiangalia ile list kuna vitu kama vitatu, vinne, wengine hivyo vyote wameshaviachieve. Na kuna wengine ambao wamefanyia kazi sana kuvipata hivyo vitu, lakini kuna watu ambao anajikuta tu vitu vina flow. Yani alitamani kupata familia, ana familia. Alitamani anajikuta hivyo vitu vinakuja automatic. Yeye mwenyewe ukimuuliza kwamba umefikaje hapa, hawezi kujua. So hiyo ni nguvu ya maono au hiyo ni nguvu ya mawazo ambayo wewe unajiwazia. So mimi nataka kukukumbusha leo kwamba please just be careful wakati ambapo uko peke yako, wakati ambapo unapoandika yale maono na zile ndoto zako, kwa sababu unaweza ukawish a certain thing kwa utani, alafu baada ya miaka 5 unajikuta kweli uko kwenye ule utani. Then unakuja kujiangalia kwamba hey, nimefikaje hapa? Umefika hapo kwa sababu dunia ndio inavyofanya kazi. Inafanya kazi kwa maneno yako, inafanya kazi kwa namna ambavyo unavyojiona moyoni mwako, inafanya kazi kwa namna ambavyo unavyochukua karatasi na kalamu ukaandika, inafanya kazi kulingana na ukipiga story na marafiki zako, vitu ambavyo unavyowaambia marafiki zako kuhusu wewe. So just be careful kwa maneno ambayo unayoyasemea, unayojisemea. Just be careful kwa maneno ambayo unamsemea mtoto. Just be careful kwa maneno ambayo mzazi unamtamkia mtoto. Just be careful kwa maneno rafiki unayomtamkia rafiki, kwa sababu maneno yanaumba na maneno ni nguvu kubwa sana. So just be careful. That's the reminder ambayo nitaka nikukumbushe. And thank you for listening and thank you pia for watching. Instagram tunatumia Kijiweni na Winnie, Facebook Kijiweni na Winnie na YouTube pia Kijiweni na Winnie. Usisahau kuniandikia comment kwa kitu chochote ambacho unahisi kwamba ukitushauri, ukituambia kinaweza kikatusogeza sehemu moja kwenda sehemu nyingine, and nitafurahi kusikia kutoka kwako. Bye.